Ni ubinafsishaji na uwekezaji. Sasa na sisi tukaingia humo katika mfumo walioweka wao wa uchumi, tukaambiwa hayo mambo mnataka kufanya si sawa, na kwamba sasa ili muendelee lazima mkubali sisi tuje tuwekeze kwenu kwa masharti ya aina hii. Mfano, kukiwa na mgogoro katika uwekezaji, basi njooni muuamue katika mahakama zetu. Misamaha ya kodi iwe ya namna fulani. Sasa mtagundua kwamba tumepata uhuru na tuna bendera yetu na tuna wimbo wetu wa taifa, lakini wenzetu hawajaondoka katika utaratibu na mfumo wa kutaka kutunyonya na kuchukua rasilimali zetu. Hilo Watanzania tusilisahau, halijaondoka. Waliona aibu na kuacha kutuuza kama watumwa na kuacha kutuchapa viboko, lakini hawakuwa na aibu ya kuondoka katika kutaka kutunyonya. Kwa hilo limeendelea kwa muda mrefu. Ndio maana mkaona hata aina ya mikataba iliyowekwa ya kuvuna rasilimali zetu na utaratibu mzima ulikuwa ni katika kuendeleza yale yale ya wakati ule. Wakati ule walikuja na kuchukua dhahabu na kupakiza kwenye treni na kupakiza kwenye bandari kwa nguvu na kwa viboko. Safari hii sisi wenyewe tunavaa suti na kuweka sahihi na kuwakubalia wafanye yale yale waliokuwa wanayafanya miaka ya nyuma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amekuja, Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amekuja na kutaka kubadilisha mfumo huu wa unyonyaji, wizi wa rasilimali. Mheshimiwa Rais, hii kazi si ndogo, kwa sababu unachobadilisha sio hapa Tanzania tu. Kama ambavyo mfumo wa ukoloni ulikuwa wa dunia, mfumo wa unyonyaji wa rasilimali pia ni wa dunia. Jamani, taratibu hapo. Korogwe oye! Korogwe oye! Kwa Mheshimiwa Rais, kazi unayoifanya huifanyi kwa Tanzania peke yake. Unaifanya ya kubadilisha mtazamo wa namna dunia inavyoendeshwa kiuchumi. Kazi hii sio ndogo, ni kubwa. Na kama unavyosema inahitaji maombi, ni kweli inahitaji maombi. Kuna watu walikuja huko nyuma wakafanya kazi kama kazi unayofanya wewe, lakini wakashindwa, wakaishia katikati. Sisi tunaona mkakati uliouchukua wa kuifanya hii kazi ni mkakati mzuri na unaenda vizuri, na sisi kwa sababu wale ambao tunataka wabadilishe wanatutazama kama tumeungana au tumetengana. Katika jambo ambalo litafanya tushindwe ni sisi wenyewe kuanza kutengana, kuanza kunyosheana vidole, kuanza kulaumiana. Wale mabwana wakiona tuko pamoja katika msimamo mmoja wataogopa, watatuheshimu na tutafikia malengo ambayo Mheshimiwa Rais anayataka. Kwa ndugu zangu, naomba tumuunge mkono rais wetu katika jambo hili kubwa anaolifanyia dunia, sio Tanzania tu, hata nchi nyingine huko Bolivia, Guinea, Sierra Leone, kote wanatazama tunafanyaje. Mheshimiwa Rais, mwisho, tangu juzi umekuwa umekuja, umenipa heshima ya kupata nafasi ya kuzungumza kidogo na watu wa Bumbuli, na wenyewe kumbe wanatazama television na walikuwa wananitumia message kwamba bwana, sasa yale mambo yetu mbona huyasemi hapo mbele, unasema mengine tu. Mimi nikawaambia mimi ninayo nafasi ya kuzungumza na viongozi wenzangu serikalini. Kama nina nafasi ya kumwambia Mheshimiwa Rais yale yanayohusu Bumbuli, sidhani kuna haja ya kumwambia tena hadharani, kwa sababu tayari ameyapata, ameyasikia na anayafanyia kazi. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa sababu wamekuja hapa watu wa Bumbuli na wengine bado wanasikiliza, ili mambo yangu yawe sawa, ngoja niseme mambo mawili tu walau, ili mambo yangu yakae sawa. La kwanza, Mheshimiwa Rais, ambalo ni muhimu kwetu ni ile la barabara. Amelizungumza Profesa Maji Marefu. Tunao barabara ya Soni, Bumbuli, Dindira mpaka kwa Shemshi, inatokea huku, inaunganisha hii milima, maeneo yote ambayo tunazalisha matunda, mboga, chai na kwenye viungo, na kwenyewe kuwe na lami, kwa sababu kihistoria Sisi tumekuwa wapenzi wakubwa wa chama chetu, watiifu kwa serikali, watiifu kwa uongozi, lakini zikinyesha mvua kule juu, Mheshimiwa Rais, uchumi unakufa kabisa. Na juzi tuliona hiyo kwa namna kubwa zaidi kwamba milima yetu ilisimama kabisa kutokana na mvua kubwa zilizonyesha. Kwa hiyo kulikuwa na mpango wa kujenga lami kwa miaka mingi na haujafanikiwa. Watu bado wana matumaini na wamepata matumaini makubwa sana baada ya wewe kuingia madarakani. Kwa imani kwamba jambo hili sasa litafanyika. Sisi tunaelewa kwamba nchi ina changamoto nyingi, ina mahitaji mengi yanayohitaji fedha. Tuko tayari Mheshimiwa Rais, iende kidogo kidogo, kilomita 5, 10, 5, 10 kila mwaka, walau tufike. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kipande kile cha Soni mpaka Bumbuli kimeshafanyiwa usanifu, kimeshafanyiwa feasibility study, ni kilomita 22. Mheshimiwa Rais, ukitoa neno na kama hali inaruhusu, kazi inaweza kuanza wakati wowote. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Rais, ni hili swala la kiwanda cha chai. Unalifahamu, tumelizungumza. Lakini wanabumbuli wanataka wanisikie nikilisema, watapata faraja zaidi. Mheshimiwa Rais, katika mambo ambayo unayazungumza ya hovyo kabisa yalifanyika ni haya masuala ya ubinafsishaji. Na kuna hii dhana ya kwamba tusifukue makaburi. Mheshimiwa Rais, makaburi mengine inabidi yafukuliwe kabisa ili tusonge mbele. Kwa sababu haya mambo ya kufukia, funika, funika, funika pia ametuletea matatizo kwa sababu hatusongi mbele katika mambo ya msingi. Sasa hili ni moja ya mambo ambayo ni ya hovyo kabisa yalifanyika. Serikali kwa nia njema kabisa iliamua kukiuza kiwanda hiki kwa wakulima wadogo wa chai. Wakaambiwa waunde umoja, wakaunda. Tatizo lililotokea ni kwamba walivyounda umoja mwaka 99, kwa sababu hawakuwa na pesa ya kununua kile kiwanda na waliuziwa kwa shilingi milioni 750, wakaenda wakamtafuta mtu pembeni ili akalipe zile fedha. Yule mtu alivyoenda akaja akawaambia, sawa, mimi nitaenda kulipa kule serikalini, lakini tuingie mkataba. Wakaingia mkataba joint venture. Kwa kuna mikataba miwili, mkataba wa serikali kuuza kiwanda kwa wakulima wadogo na mkataba kati ya wakulima wadogo na mwekezaji. Sasa kilichotokea ni kwamba viongozi wa wakulima wadogo hawakuwaeleza wakulima kwamba tumeingia mkataba na mtu mwingine. Na ule mkataba, Mheshimiwa Rais, unasema kwamba yule mwekezaji atachukua 90% ya kiwanda, 90, na kwamba kidogo kidogo wakulima watakuwa wanakatwa majani yao ili wafike 50-50. Kwa hiyo yule mwekezaji akalipa nusu, milioni 375. Dhambi kubwa iliyotokea ni kwamba baada ya kulipa ile nusu akapewa hati, jambo ambalo halikupaswa kutokea, kwa sababu mkataba unasema utapewa hati utakapokuwa umemaliza malipo yote ndani ya mwaka mmoja. Malipo hakumaliza, akapewa hati. Alipopewa hati yule bwana akaenda benki akachukua shilingi bilioni 1.5 kwa hati ambayo hakuwa amemaliza deni. Alipochukua bilioni 1.5 akaenda akafanya shughuli zake nyingine. Lakini alipouziwa kiwanda kile kulikuwa na assets nyingi, matrekta, mamashine na nini. Wakachukua wakaenda kuyatengeneza, wakapeleka kwingine. Sasa Mheshimiwa Rais, baada ya hapo ukatokea mgogoro. Na huu mgogoro ulitokea hata mimi sijawa mbunge. Ndugu yangu Maji Marefu ni shahidi kwamba kile chama cha wakulima wadogo hakikuwa cha Wabumbuli tu, kilikuwa cha Walushoto, Bumbuli na Korogwe. Baada ya wakulima wa Korogwe kuona kuna utapeli, wakajitoa kwenye biashara hiyo kwamba bana, huko sisi hatuelewi kinachoendelea, endeleeni. Na wakulima wale wadogo hawakuelewa kwamba mbona sisi tumeambiwa tunauziwa kiwanda, lakini mbona kuna mtu mwingine ambaye ndo anakuja, ndo tunamuona, hatumjui, hatukuambiwa, huo ubia mlioingia naye mbona hatuuelewi? Na wakaambiwa kwamba mtakatwa pesa kwenye majani yenu ili tufidie huyu mwekezaji, tumrudishie hela zake. Mheshimiwa Rais, mwaka 2012 ulifanyika ukaguzi. Fedha ambazo wakulima wamekatwa zilifika shilingi milioni 840. Kwa hiyo bwana amechukua hela nyingi kutoka kwa wakulima, Zaidi ya zile alizotoa kununua kiwanda, zile 375. Na Mheshimiwa Rais, namna mimi nilivyopata ubunge ni kutokana na ule mgogoro, kwa sababu nilikuta wananchi wanalalamika sana kwamba bwana, labda wewe utatusaidia. Kwa hiyo shida ilianza hata kabla mimi sijawa mbunge, na tukaanza mazungumzo ya namna ya kutatua hizi changamoto, yakachukua muda mrefu kidogo. Sasa mara nyingi mbunge huwa ndio anaitisha vikao vya wananchi, lakini kuna siku moja niko Dodoma nikaambiwa wananchi wanakuita, wanataka mkutano na wewe pale kwenye kiwanda cha chai. Basi mimi nikafunga safari, nikakuta mkutano umejaa watu wengi sana. Wakaniambia, Mheshimiwa mbunge, wewe leo tusikilize. Tumenyanyaswa kiasi cha kutosha, tumedhalilishwa kiasi cha kutosha, leo hatumtaki mwekezaji. Na sisi wenyewe leo hii tunaamua hatuuzi majani yetu na tunafunga kiwanda mpaka serikali itusaidie. Mheshimiwa Rais, leo mimi nimefunga kama sehemu ya ibada. Nataka nikuhakikishie, siku ile niliwabembeleza wananchi tusifunge kiwanda, kwa sababu kuna dhana kwamba mbunge kafunga kiwanda. Niliomba jamani, tusifunge kiwanda, tutaharibikiwa, twendeni taratibu na huyu bwana, serikali inashughulikia hili jambo. Walikuwa wamekasirika sana, hawakutaka kusikia, wakaenda getini, wakaweka walinzi wao, wakasema huyu bwana hatumtaki kwa sababu hatupewi maelezo yanayoridhisha. Kwa Mheshimiwa Rais, baada ya pale mimi kama mbunge nikaanza kulishughulikia, nikaenda serikalini, nikaongea na viongozi, na bahati nzuri ule mkutano niliomba watu wa bodi ya chai wawepo ule mkutano siku wananchi wanafunga kiwanda, kwa sababu kwa hiyo ushahidi upo kwamba mbunge aliwabembeleza wananchi kwamba jamani, tuwe na subira. Sasa jambo ukitaka mtu walifanye rais, wanasema kuna siasa humo, kuna siasa. Mheshimiwa, hakuna siasa hapa, kuna maslahi ya wananchi. Kwa hiyo tukaongea na wenzangu serikalini pale, wameenda mawaziri zaidi ya watatu, ameenda katibu mkuu wa chama wakati nafanya ziara, amesikiliza wenyewe wananchi na hisia zao. Serikali ikaamua kuunda tume ya kulitazama lile jambo. Tume ile ilikuwa na ofisi ya mwanasheria mkuu, hazina, msajili wa hazina na wataalamu wengine kutoka bodi ya chai ya wataalamu. Wakaenda wakaongea na wakulima, wakapitia mikataba na dokumenti zote. Hiyo mwaka 2013 wakatoa mapendekezo kwamba yule bwana anyang'anywe kiwanda, serikali ikichukue na itafute utaratibu mwingine wa kukiendesha. Uamuzi ule ukachelewa kufanyika. Mheshimiwa Rais, pale mahala penye kiwanda kilipo kwenye ile kata, wewe ulipata kura 91%. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuliwaambia wananchi kwamba bwana, ngoja Magufuli aingie. Ndio ilikuwa lugha yetu, ngoja Magufuli aingie. Na kweli ulivyoingia, mara moja serikali ikakitwaa kile kiwanda ikakiweka mikononi mwake. Kwa hiyo kazi nzuri ilifanyika, lakini tatizo bado liko kwenye kukifungua. Ulitoa maelekezo kwamba mifuko iwekeze kwenye viwanda sasa. Kwa sisi tukampata kule mfuko unaitwa LAPF, kwamba wao sasa ndio waje wawekeze. Na kweli tukawawezesha, wakaenda wakaona, wakaamua kwenye bodi kwamba wawekeze. Sasa tatizo limejitokeza la namna mbili. Moja ni kwamba sisi serikali tumemshtaki yule bwana, msajili wa hazina alimshtaki yule mwekezaji kwa kukiuka mkataba. Kwa hiyo LAPF anasema bwana, mimi siwezi kufanya hapo mahala wakati pana kesi, lakini kesi ni yetu sisi serikali. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, watu wa LPF wanasema kwamba sisi hata tukija hapo lazima tufanye na yule mwekezaji ambaye aliondolewa, jambo ambalo si sahihi kabisa, kwamba huyu bwana amefanya dhuluma, lakini huyu mwekezaji anasema bwana, mimi siwezi kufanya, lazima nifanye na yule bwana. Lakini la tatu, pale watu wa LPF walitenga shilingi bilioni 10 kwa ajili ya kile kiwanda. Mheshimiwa Rais, hizo ni nyingi sana. Bilioni 10 unajenga viwanda viwili vipya vya chai. Tunadhani pana shida pale. Pesa zinazohitajika kile kiwanda kiendelee sasa hivi ni karibu bilioni 4. Lakini wenzetu wamesema bilioni 10, kuna Panuzi na vinginevyo, lakini sisi tunadhani si sahihi. Mheshimiwa Rais, kile kiwanda leo ukienda ukiweka generator au ukiwasha umeme kinaunguruma. Kwa hiyo wananchi wana imani kubwa na wewe, wana imani kubwa na mimi, wamenituma niseme, nimesema. Waziri Mwijage analifahamu. Nadhani ni swala tu la maamuzi ili tuende mbele. Mwisho kabisa nakushukuru sana. Nafahamu kwamba ratiba haikuruhusu kwenda kule milimani. Sisi tutapeleka ujumbe kuhusu hilo kwamba watu wa milimani unawapenda, mambo yao unayashughulikia, na sisi tutaendelea kukusemea kule hadi wakati fursa nyingine itakapopatikana ya kuja kutuona kule milimani. Mheshimiwa Rais, asante sana. Mungu akubariki sana. Korogwe oye!
January Makamba huyo.
Korogwe oye!